Alafu asikudanganye mtu, maisha unayaishi na maisha ya utauwa, yani ya kumcha Mungu, usifikiri yanatofautiana. Tena ni heri uishi maisha yako halisi na ukamwishia na Mungu katika maisha hayo halisi, utakuwa tayari wewe ni mtu wa ukweli. Usiishi maisha mengine tofauti na uhalisi ulionao wa huko nje, alafu kaja kanisani ukaanza kuishi kuna maisha fulani unayaishi ya kanisani, alafu kuna maisha fulani unayaishi ya nyumbani. Ni uongo. Maisha unayoishi ya nyumbani ndio yaishi na ya kanisani. Maisha utakayoishi kanisani ndio kayaishi na huko unakoishi kwenye mji wako. Usifikiri kufanya ibada ndio umezuiliwa usifanye kazi. Kuna watu wanasema nikiokoka sitaki kufanya kazi, nikiokoka sitaki kufagia hata nyumba, nikiokoka sitakiwi kusafisha nyumba yangu, nikiokoka sitakiwi kufanya biashara. Basi wewe ni malaika, maana malaika hawafanyi biashara, wako mbinguni. Mtu aliye duniani chochote kile ambacho kimewekwa anatakiwa afanye kazi na afanye na ibada. Amche Mungu na ibada afanye, afanye na kazi zake mwenyewe. Imeandikwaje? Mungu atabariki kazi zako. Kwa hiyo kwenye maisha yako uwe na jambo unalifanya, hata kama ni dogo, liwekee kwamba unaweza kulifanya. Vile unavyosema naweza kulifanya litakusaidia kuongezeka na Mungu atalibariki, kwa sababu ni kazi za mikono za watu ambao wanamwamini Mungu. Nani atakaye kubarikia kwenye maamuzi yako? Uyabariki maamuzi yako, ndipo Bwana atabariki maamuzi yako. Ukiyalaani maamuzi yako, na Bwana anathibitisha yalaaniwe maamuzi yako. Chochote ambacho wewe unakiamulia vizuri, basi naye Mungu anakiamulia vizuri vile vile kama ulivyoamua.